Ninachukua nafasi hii kuwakaribisha watumishi wa Mungu ndo kuanzia kanisa la mahali pamoja jimbo kanda ya magharibi na kanda ya Dar es Salaam Zanzibar, na askofu mkuu Busungu Kahama, askofu msaidizi, na bishop mkuu Mwaisabila kule Mbeya. Nawakaribisha kwenye somo hili gumu la ufunuo wa siku za mwisho. Karibuni sana. Sasa kwa bahati nzuri nimetangulia kuwakaribisha watu wote, viongozi wangu kuanzia kanisa la mahali pamoja na mpaka taifa, mpaka Zanzibar, maana kuna bishop wa kanda ya Pwani na Zanzibar. Kwa hiyo karibuni sana ili tuanze kulifundisha hili somo, na ninalichukua hili somo kwa sababu nakumbuka nilisukumwa, niliachiwa kufundisha somo hili na mtangulizi wangu marehemu hayati Moses Kulola, ambaye picha yake ni hapa. Yeye aliniambukiza hicho kijiji cha utumishi mwaka wa 73. Alitumwa na Mungu kuja kunifungua, akaniwekea mkono, mwezi na mwaka siukumbuki, mwezi sorry, na siku sikumbuki, lakini kwa 73 ndipo sasa 74 alipokuja kuanza mkutano wa Injili Tabora, alinielekeza hivi: ndugu Mgunda, uniangalie ninapofundisha, inaweza zikaja nguvu za kunizidi uwezo nikaanguka. Sasa wakati wengine wanashughulika na mwili na mavazi na nini, wewe kamata maiki, endeleza mahali ambapo nimeishia ujumbe. Ilikuwa 74. Kwa hiyo hapo ndipo huduma yangu ilipoanzia, na tangu hapo nimetembea naye mara sehemu nyingi nyingi tu, na bahati nzuri nimetumika naye muda mrefu mpaka mwishoni kabisa kwenye 79 nafikiri, ili tuanze 80, ndipo nilisikia sauti kutoka kwenye shina la mti iniambia, hapo ulipo sio mahali pako. Na miti ilikuwa ni mpapai. Basi muda mfupi ndipo bishop wetu Tabora, jimbo la Tabora, hayati William Lusito akaniambia, nimeona kama tunakwenda Kigoma na wewe, inawezekana Mungu anakuhitaji Kigoma. Januari mwaka 80 nikaondoka Tabora, Sikonge Tabora, Tabora Kigoma. Basi nikaanza kazi. Na tangu hapo mpaka nafariki niko Kigoma. Na pamoja na kwamba nimeanzia kazi ya Mungu rasmi kutembea naye sehemu nyingi, ilikuwa Disemba nafikiri 70, basi kusahau 77, mkutano wa Morris Cerullo nilikuwepo, nikaomba nami nipate nguvu kama wengine, lakini mzee Kulola akaniambia ishi kwa imani. Basi kwa hiyo nimetembea naye sehemu nyingi sana mbalimbali ambazo siwezi kuzikumbuka kwa mfululizo, lakini moja moja naweza kuikumbuka. Kwa hiyo niko hapa, na sehemu moja ambayo nienda ghafla na yeye pamoja ilikuwa Shinyanga. Hapo napo nifika ghafla, nikawa mfunga vyombo akafundisha. Mara nyingine nilienda mpaka Tanga Msambweni ghafla, nikawa mfunga vyombo naye akahubiri. Nikarudi mara Kinondoni na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa huyu mtumishi wa Mungu aliyenipokeza hiyo huduma. Niseme tu tangu 73 mpaka alipofariki 2013. Kwa hiyo 73 mpaka 2013 Nisaidia hesabu. Mimi nimekuwa mchungaji hapa tangu 80 Januari mpaka sasa, na mwaka 83 niliamua kuiacha kazi ya Mungu ya uchungaji, nikaenda nikawe shemasi kwa ugumu wa safari ambayo nilikuwa naona nazipata. Nikakaa kwake wiki 2. Kwa kazi ya shemasi nimeifanya, nikawa kila siku ninaamka niwaambiwa ninunulie debe na mzegazega, nakuwa napeleka maji kutoka kwenye gati pale Mabatini Mwanza, kwa sababu niliona ugumu kwenye safari, anapanda kama mzigo, hana mtu wa kumsaidia hata kubeba mizigo. Nikaona nini, nikaacha kazi. Kuna vitu ambavyo vya kiroho tunafanya kama mara nyingine kama mtu ungekuwa na akili, lakini ndio safari hiyo imenisaidia sana, maana katika sifa miongoni mwa watumishi wa Mungu kwenye gredi za juu waliotangaza pale Kahama, nilionekana mimi ni wa kwanza, na amekuja kuthibitisha mtoto wake Kulola, Wile Kulola, akiwakabidhi cheti cha foundation ya mzee Kulola, mtu wa pekee katika watu 10. Kwa hiyo nimejipatia jina hilo kwa kujishusha. Kwa hiyo shemasi ana cheo cha juu sana, hilo tu. Na mimi nashukuru sana CGM4, yani Mungu awabariki sana, awavushe kila mapingamizi, matangazo yenu yakawaguse kila sehemu. Na cha kushukuru kwamba Kiswahili kiko mbali sana kiroho, kitaifa. Mungu awabariki sana, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi, angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache ku like, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Karibuni sana. Ninao muhtasari mfupi, una pointi kama 15 za A, alafu za pili tutatoa baadaye baada ya hizo. Kwa hiyo mwisho wa dunia, Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 11. Atusomee Shemasi.
Ufunuo wa Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 11. Nasoma katika jina la Yesu. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba aungurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama ilivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Amina. Ninakuinulia wewe sifa, heshima na utukufu, maana unastahili. Asante kwa wasaa huu umetupa katika ibada hii. Naomba Mungu ukae pamoja nasi mwanzo mpaka hitimisho lake, na wote wanaokwenda kusikia na kutizama, Baba ukawafungue, ukawape utulivu, wakapokee kusudio lako kwa neno hili la siku za mwisho kwa kinywa cha mtumishi wako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amina.
Na somo hili kwa kuwa ni mwisho wa dunia. Kwa hiyo sehemu ya kwanza a, mwisho wa dunia wajulikana na Mungu Mwenyezi. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 8. Sasa hapa tunaona ufunuo wa uwepo wa Yesu Kristo kabla hajazaliwa hapa duniani. Alikuwa na Mungu muumba pamoja naye kwa milele, mwanzo wa njia yake, mipango yote anaijua. Tunaona na katika Injili sasa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 kuwepo kwake Yesu Kristo katika mwanzo na cheo chake. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Mungu.
Wa pili, naye neno alikuwa Mungu. Kwa ni cheo chake cha juu. Katika somo hili litaonyesha uhusiano wa watu hao wawili na nyakati zake. Soma.
Zekaria sura ya 13 mstari wa 7. Amka, e upanga, juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi.
Mtu aliye mwenzangu, mtumishi wa Mungu alitabiri hivyo. Kwa hiyo kule kuitwa mwenzangu ni uhusiano wake wa karibu sana wa Mungu Baba na Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye kabla ya kusulubiwa kwake manabii walisema na kutangulia, inuka wewe upanga, ni vurugu za wakati wa kusulubiwa kwake, alivyosulubiwa na mchunga, mtu aliye mwenzangu, maana felo, ina maana ya kwamba wanaifanya kazi hii kwa ushirikiano, hawavutani vutani. Kwa hiyo tunamuona Bwana Yesu umilele wake pamoja na Mungu Baba, na ameshamtaja Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaenda na somo hilo lo. Namba 1, mwisho wa dunia ulifundishwa na Bwana Yesu katika Mathayo 13 mstari wa 39. Somo.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia.
Mavuno ni mwisho wa dunia. Kwa hiyo hapa tulipo tunatazamia mwisho wa dunia. Biblia hii, hebu ishike vizuri, unaiona ni Biblia ambayo Cultural Backgrounds Study Bible, New International Version, ukurasa huo wa 1446 tunaziona ya kwamba kuna dola ya Ugiriki ambako zimewekwa hiyo siri kwenye makabati 1300. Alipofariki Alexander the Great mwaka wa 323 BC, mtawala mmoja wa kwanza akatawala akafariki mwaka 285. Sasa leo wa pili ndiye sasa aliyetimiza haya maono, aliyetawala mwaka wa 285 mpaka 246 BC. Ndipo nikasukuma hesabu yangu nihesabu hapo, ningeomba mweuze uonyeshe. Ndipo sasa hii 2300 kutoa 200 85 ni 2015. Na nikaenda na hesabu yoyo 2300 toa 246 katika ile siku mwaka tunapata 2054. Ndipo nasema hivi, tangu 2015 mpaka 2054 ni miaka kama 39 hivi ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu na pointi ya nne katika Danieli mlango wa 12 mstari wa 11 hadi 12. Danieli 12 mstari wa 11 hadi wa 12. Soma.
Danieli sura ya 12 mstari wa 11 na 12. Tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Heri angojaye na kuzifikiria siku hizo 1335.
Kwa hiyo hizi hesabu hii miaka mpaka kukomesha si sadaka na ibada ya kawaida ndio tunaiendea sasa, isipokuwa hesabu zake ni hivi: 1290 ongeza 1335. Nilielekezwa hayo mwaka 93, nilikuwa nafundisha kanisani, ndipo nikajumlisha 2625, nikaelekezwa kwamba toa mwaka ambao Mfalme Nebukadneza aliwachukua mateka Israeli kupeleka Babeli, nayo ndiyo hii. Ndipo sasa 2625 toa 605 ni 2020. Huu ni mwaka 2020. Kwa hiyo kuanzia namba 4B 2015, 2020, sasa ni 2024. Kwa hiyo hatua au ngwe tulionayo ni kuanzia sasa 2024 hadi 2050, kiasi cha miaka kama 30. Ndani ya kipindi hiki itakuwa shida kuvuka 2054. Ndipo sasa katika Mathayo 24, Mathayo 24:15. Soma.
Mathayo 24 mstari wa 15. Basi hapo mtakapoiona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Chukizo limesimama watakatifu. Danieli 8 tumesoma ule mlango wa 9 mstari wa 26 na 27 ni chukizo, na Mathayo 24:15 ni chukizo hilo hilo hilo. Na ndipo sasa Ufunuo 13:11 mpaka 18,
Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 hadi wa 18.
kuanzia sasa 2024.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanadamu mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na Matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tulipo 2024, ili yule mnyama wa kwanza atengenezwe sanamu na watu waiabudu na kadhalika. Ni hapa sasa tumeanza kuanzia sasa, watu wawe macho sasa. Na mnyama huyo ni Ufunuo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 10, na huyo mnyama mpaka tumwabudu ni sasa. Nimalizie kwanza hii sehemu ya kwanza komboe wakati. Mathayo 25:1.
10:10. Waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana arusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana arusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana arusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye arusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa.
Sasa hao wanawali 10, sasa watu wote dunia nzima, mataifa yote tumefanyika kama wanawali 10, watano wapumbavu, hawana roho ya uzima, Roho Mtakatifu. Amwaminie mwana wa Mungu anao uzima wa milele, asiyemwamini hana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu atakapokuja ghafla watachukuliwa. Ndipo tulipo sasa 2024 kuelekea 2054. Kwa hiyo ngwe hii ya mwisho 2030, 2024 mpaka 2054, kama miaka 30 ijayo, dunia hii haitakuwepo. Dunia hii haitakuwepo. Kwa nini haitakuwepo? Hapa ndipo tulipo, na dunia hii imewekwa akiba kwa moto. Ina maana kwamba hakutakuwepo kitu cha kujificha, hakuna pa kwenda, vyote vinakwenda kuunguzwa. Kwa hiyo ni mahali pazuri ambapo tumefika, na dunia nzima tujiweke tayari kuepuka adhabu hiyo. Hivyo basi, mtumishi wa Mungu, kwa sehemu ya kwanza ya Mathayo 25:1 mpaka 13 tuliposema kesheni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kukesha sasa, hiyo siri ya Mungu ya kujulikana ni siku ambayo ya mwisho wa dunia kabisa, siku ambayo yule malaika amekuwa alionekana amevaa viko upinde wa mvua, ni Yesu mwenyewe. Na sasa Bwana Yesu kuanzia sasa yuko kwenye kiti cha enzi tangu alipobatizwa, aliposhuka duniani Alikaa kwenye kiti cha rehema ambacho ni Kutoka 25:17. Hatutasoma Kutoka 25:17, kiti cha rehema, kipindi cha neema ambacho katika Luka 4:18 kilikuwa ni kipindi cha kuhubiri Injili. Sasa kinakwenda kuisha, ili kipindi cha 20, sorry, Luka 4:20 ianze kazi, ambayo ni mwaka wa Bwana kunyakua kanisa. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ndiyo wakati huu wa sasa. Na tuongeze dakika kidogo, Wakorintho wa kwanza 15:50 mpaka 54. Kwa hiyo huyu malaika atakapo wamesimama pembeni za dunia kuzuia utulivu, ni wakati ambapo kanisa litakuwa likichukuliwa. Ndio katika utulivu wa nusu saa, wa ukimya nusu saa, ndio nafasi ya unyakuo wa kanisa ghafla. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tujiweke tayari kwa tukio hilo. Mungu awabariki sana. Hii ndio sehemu ya kwanza A ya ujumbe huu ambao nimeuandaa mwezi wa 6 mwaka 24. Asanteni sana. Ndipo niwaombe basi sasa, kipindi cha kuwa watu robo ya dunia na watu ambao waliokatwa na kuuawa kwa ajili ya ushuhuda wa Injili, wakadai wakaomba mbele za Mungu, mbona si hivyo yatimize hayo? Kaambiwa bado muda mfupi. Kwa hiyo na wengine watauawa kuanzia sasa, kabla Yesu hajaondoa watu duniani, ile kipindi cha dhiki kuu, wanaenda kupoteza maisha mengi. Hapa ndipo ambapo ni siri na imani ya watakatifu. Wala hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo wanadamu wamepewa kwalo wapate kuokolewa. Kwa hiyo bila kumwamini Yesu itakuwa ni shida. Naomba sana watu wayapokee hayo. Mungu awabariki. Amen. Watumishi wa Mungu, ningeliomba hapa tulipo dunia nzima ikae yange tayari kwa kumsubiri Bwana Yesu, kwa sababu itatokea. Kwa hiyo na kazi nyingine naliandaa somo ambalo kuna watu wawili ambao walinyakuliwa wazima, naye ni Enoko na Eliya, walinyakuliwa hai. Sasa hao ni lazima nilifundishe hilo somo, na ndio maana nimeanza kulichora chora, yalimaliza, lakini Jumapili ijayo nitakuwa tayari katika wiki moja. Mungu awabariki sana, asanteni sana na kwa uvumilivu wenu. Mungu awabariki. Sambazeni duniani kote. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi, naangalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi.